Watanzania wenzangu, leo tarehe 26 mwezi wa 4 tunasherehekea miaka 56 toka nchi mbili, Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, zilipoamua kuungana na kuwa dola moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni muungano ambao ni wa aina yake katika bara la Afrika na duniani, lakini pia ni muungano ambao una changamoto nyingi sana. Kuna baadhi ya watu ambao kutokana na changamoto za muungano wanauona muungano huu ni kama uvamizi wa nchi moja dhidi ya nchi nyingine. Lakini pili, kuna watu ambao wanauona ni muungano ambao umeegemea zaidi upande mmoja na kuzuia upande mwingine kuweza kuwa na uhuru wa kuweza kuendelea kwa namna ambavyo wanaona inafaa. Ni dhahiri kwamba kuna njia moja tu ya kuweza kuhakikisha kuwa tunaimarisha muungano huu, na njia hiyo ni kufanya marekebisho makubwa katika muungano. Tulianza juhudi hizi wakati wa mchakato wa katiba, lakini mchakato ule umeishia njiani na mpaka sasa hatufahamu hatima yake ni nini. Sisi kama ACT Wazalendo tunaamini katika muungano wa haki, muungano wa usawa na muungano wa kuheshimiana. Haya ni mataifa mawili ambayo yalikuwa ni mataifa huru. Kila mmoja lilikuwa ni taifa huru. Kwa hiyo muungano ni lazima uonyeshe kwamba kuna usawa miongoni mwa mataifa haya ambayo yaliungana, lakini kuna kuheshimiana miongoni mwa serikali na watu wa mataifa haya, na muhimu zaidi usawa katika shughuli zote za muungano. Kwa sisi kama chama tunaamini katika muungano wa serikali tatu: serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano, ambayo itahusika tu na yale mambo ambayo ni ya kimuungano kama ulinzi na usalama.